Tigo tunajivunia kuwa kampuni inayoongoza kuhakikisha Watanzania wanaishi maisha ya kidijitali huku tukichangia kwenye malengo ya nchi yetu kuungana na dunia nzima kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, ambapo teknolojia inakuwa ni Tigo Pesa ikiwa huduma kamili ya kifedha. Tunaendelea kuongoza kwa ubunifu unaolenga mahitaji ya soko pamoja na wateja wetu ambao kwa sasa ni milioni 10.6 nchi nzima. Na uzinduzi huu wa Tigo Pesa Mastercard Virtual Card, yani kadi mtandao, kushirikiana na Mastercard na Selcom unathibitisha dhamira yetu ya kuendelea kuwapa Watanzania kila wanachostahili, yani kuungana na dunia kufanya malipo mtandaoni hata kwa wale wasiokuwa na akaunti za kibenki. Na hii inaongeza uchangiaji wa ajenda ya ujumuishaji wa wateja kiuchumi, yani financial inclusion. Ushirikiano wetu huu unaimarisha zaidi nafasi ya Tigo Pesa kama mtoaji huduma wa kifedha ya simu za mkononi, na ni matumaini yetu kwamba ubia huu utaongeza idadi ya miamala ya mtandaoni, miamala ya biashara kwa wateja wetu. Kadi mtandao inaruhusu mtumiaji wa Tigo Pesa kufanya malipo kwa urahisi katika platform au majukwaa yote ya manunuzi mtandaoni ambapo Mastercard inakubalika. Ili kuweza kufanya huduma hii, mteja wa Tigo Pesa anahitaji kutengeneza kadi kwa mara ya kwanza kabisa. Na kutengeneza kadi unatumia menu yetu ya Tigo Pesa au Tigo Pesa app. Unatengeneza kadi ambayo ni kadi ya muda mfupi na kadi ya muda ambayo ni kadi ya 90 days. Kwa hiyo unaweza ukawa na instant card ambayo ni kadi ya papo hapo. Ukitengeneza leo unaweza ukatumia within 7 days, au unatengeneza kadi ambayo utatumia within 90 days. So one ni instant card, ukishaitumia inaisha matumizi yake, na ile nyingine unaweza ukatumia ndani ya siku 90. Na hizi kadi kutengeneza ni rahisi zaidi, unafata maelekezo kwenye menu yako au kwenye Tigo Pesa app.
Kadi ya Tigo Pesa Mastercard ina feature set kubwa sana, ina uwezo wa kuwawezesha wateja wa Tigo Pesa kufanya miamala mitandaoni, haswa kutokana na structure ya product tulivyoitengeneza ni debit na sio prepaid. Kwa hiyo wateja hawatakuwa na tabia mbaya ya kusahau kuiwekea hela. Kwa maana hii kama ni debit, kama una hela kwenye Tigo Pesa yako utaweza kuitumia bila kusahau kuiwekea hela. Huduma kama Netflix kwa wale ambao wanafanya manunuzi Amazon au Alibaba, AliExpress, Google, Facebook, huduma zote hizi kwa sasa itakuwa rahisi kuzilipia mara moja bila kusumbuliwa. Selcom kama kampuni of course tuna ubia na ushirikiano mzuri na Tigo na Mastercard. Tumetoka nao mbali. Tigo tulianza nao mwaka 2010 kama sijakosea, wakati tunauzia luku na vitu vingine. Na Mastercard tulianza nao kwa kuanzisha huduma za kufanya malipo kwenye maduka na kwa wafanyabiashara kwa kutumia QR na USSD, huduma ambayo ilikuwa inaitwa hadi leo inaitwa Mastercard QR, lakini imeendelea kuimarika na kuboreka zaidi. Kwa kifupi, ukweli ni kwamba ni siku ambayo inatuletea furaha kubwa sana kuwawezesha wateja wa Tigo kuitumia hiyo huduma na wajiachie kwa kweli. Asanteni sana.
Ushirikiano yetu ya siku ya leo kati ya Tigo, Mastercard na Selcom ni katika kuangalia vile tunaweza leta digital ecosystem into Tanzania na tuweze kuleta uvumbuzi na kuweza kufikia Watanzania wote waweze kununua na kufanya purchases online wakitumia line yao ya Tigo, na at the same time wakiweza kuaccess network yote ya Mastercard duniani mzima. So mtumizi wote wa Tigo aweza kutumia hii ubunifu country yote anasafiri. So in summary, leo ni siku muhimu sana kwa Mastercard, Tigo na Selcom kukuja pamoja Kuleta digital ecosystem into Tanzania na kuona tunavyoweza kufikia kila Mtanzania aweze kuaccess hizi services, na kwa huu ubunifu waweze kununua, kufanya purchases, kufanya Netflix, kuweza kununua vitu kwenye e-commerce market simply by kwenda kwa simu kutumia application ya Tigo ama kutumia *150 alama ya reli na wanaweza ku